Waziri wetu wa Roads ambaye pia ni chairman wa County Transport and Safety Committee Nakuru County, the CTSC wa Nakuru County tumewaonyeshwa hapa.
Akimaliza tu uende uone huo Pauline kabla akuwe busy. Amekaa hapo mbele hapo, umeona mwenye amevaa kofia.
Mnikubalie pia niseme state agencies or state actors and non-state actors.
Yes.
Good afternoon. Hamjambo nyote. Leo tumejumuika hapa kusherekea ama kumark the United Nations Global Road Safety Week. Watu wengi walisherekea wiki iliyopita na nafurahi sana kuwa bado inaendelea hapa Nakuru. Na kabla ya kuangazia hiyo zaidi, ningependa tujulishane ya kwamba mambo ya road safety nchini kwetu Kenya bado. Kama mwaka jana tumepoteza watu karibu 4,750 approximately. Na kwa hao watu wetu ambao tuliwapoteza hawakustahili kupoteza maisha yao njia hiyo. Watu 4,000 ni watu kushinda watu wenye tumeketi hapa siku ya leo. So just visualize na kusema watu zaidi ya sisi wenye tumeketi hapa tuliwapoteza kwa sababu ya ajali za barabarani. Na kati ya hao wengi wao walikuwa watu wanatembea kwa miguu, watu wenye walikuwa wanaendesha pikipiki na wenye wamebebwa. And the exact statistic, and I don't like calling it statistic because ni maisha ya watu, ni karibu 73%. So ukiangalia kwa national statistics vile tulikuwa tumeelezwa, wengi wao ni watu wenye walikuwa wametembea, na nimefurahi sana kusikia kwa Bwana Alan Ogola amesema vizuri kuwa before sisi wote ni watu wa kutembea miguu. Hata baada ya hapa tutatembea mguu, tutumie pikipiki yetu, tutatembea mguu, tuingie magari. So we are all potential what? We are all potential victims, isn't it? We are all, so si mtu mwingine, tuanzie sisi wenyewe kuwa we are potential victims. And that's why this day is very important, because tumekuja tuongeleshane, tumekuja tufundishane ya kwamba ajali barabarani ni real, it happens, na lazima tuongee pamoja ili tudumishe usalama barabarani. Walioongea mbele yangu wamefanya kazi yangu kuwa rahisi kwa sababu na nafurahi nimejua ya kwamba sisi wote tunajua ni kwa nini tunapoteza maisha yetu. Tumeambiwa ni kama pedestrians and motorcyclists and pillion passengers. Tumeambiwa wanapoteza maisha yao kwa sababu wanagongwa. Wanagongwa na nani? Wanagongwa na nani? Gari. Na kwa nini wanagongwa na waendeshaji magari? Kwa sababu ya shida ya speeding. Unapata mtu anapeleka gari bila kuzingatia, labda kwa sababu tumeambiwa kuwa the under influence, tumeambiwa ni simply reckless driving, and most of these has something to do with our behavior. Ina nini? Inakusia tabia yetu. So yafaa tujiangalie sana, tuseme sisi tuko na tabia gani pale barabarani. Okay? Tunaheshimu other road users. Okay? Na basi if we have to change anything, if we have to change anything, hata kabla hatujafika infrastructure, hatujafika enforcement, lazima tuangalie tabia yetu pale barabarani. Je, inafaa? Je, does it put our lives at risk? So that we become the first people to take care of ourselves. We say road safety is a shared responsibility, but it starts with me. So tujiulize wakati tunatumia barabara, ndugu zangu zote, wakati tunatumia barabara, we unajali maisha yako? Wenye wanajali waseme namna gani? Wapi yule jamaa? Wenye wanajali maisha yao nataka mnisalamie vizuri. Wenye wanajali maisha yao nataka.
So sisi wote tunapenda maisha yetu na tunajali. And that's why today as I'm speaking, I want us to stop the talk and begin doing, isn't it? That before we finish today, we commit that we are going to change from us as individuals and subsequently as our, I mean, road usage, I mean, category changes. Na ndio maana siku ya leo tumeungana kwa pamoja, sio kusherekea, but kuongeleshana kwa mambo ya usalama, na tumeambiwa mada ya mwaka huu ni safe, let's make walking safe, let's make cycling safe, let's make riding safe. Hiyo ndio I mean, mada kuu, that's the rallying call, kuwa tufanye kutembea pale barabarani uwe salama, tufanye kuride pale barabarani kuwa salama. Na kwa kufanya hivyo ni kuanzia mambo kama haya, kuongeleshana, na nafurahi sana kuwa wote tunajua. I think there is nobody mwenye ajui kwa mambo ya usalama. Kweli ama uongo? Every one of us knows what we are talking about when we talk of road safety. Na basi, if we all know, then we need to begin doing. Sawa sawa. Nakuru, mwaka from January mpaka saa hii nilikuwa naangalia the statistics, nikapata ya kwamba imeongezeka mpaka mwezi wa 4 tulipoteza mwaka jana watu 27, lakini mwaka huu tumepoteza 28. So inamaanisha lazima tufanye nini, waziri na CTSC? Tukase kidogo. Lakini furaha yangu ni kwamba kila mtu mwenye ana role to play make sure that hiyo imepunguzwa wako hapa siku ya leo. Na ndio maana nataka nipongeze CTSC ya Nakuru for pulling this function successfully. Nataka tupigie CTSC Nakuru makofi. Hiyo haijatosha, piga vizuri wasikie. Wamefanya kazi nzuri kwa sababu tangu mwezi wa 9 last year, wakati ambapo tulikuwa tunaweka pamoja County Transport and Safety Committees, tukakutana pale Naivasha, tukaongea mengi, tukasema turudi nyumbani tufanye kazi ya? Na hapa nimeona partners zaidi ya 25, na ni kwa sababu yenu na imani yenye hawa watu wote wamekuwa nanyi. Because of that, then mambo ya kuangalia usalama barabarani inakuwa rahisi. Nafurahi kuona KeNHA, nafurahi kuona Kura, KeRRA, nafurahi kuona driving schools, because these are the people that we need to bring down those statistics. And I can only urge you that we keep this together and let's make a difference. The other day, we all know that the Nairobi City County Transport walitembea hapa kuona vile mnafanya, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba mnafanya nini? I think the groundwork is laid and now you are ready to take off to bring these fatalities to zero. Sisi wote tunajua kwamba kama nchi ya Kenya, target yetu ni kupunguza ajali by 50% by 2028. Na hiyo haiwezi fanyika bila umoja kama hii yenye Nakuru mmeonyesha. Na kwa kufanya hivyo basi, hii kazi inakuwa rahisi kwa sababu kuna kufundishana ambapo tumefanya sana siku ya leo. Kuna mambo ya infrastructure, that's why I was happy to see the road agencies wako hapa. Kuna mambo ya enforcement, nafurahi sana kuona ndugu yangu Bwana Wagola hapa, na pia county kuna mambo ya I mean, enforcement. Kuna mambo ya public participation kama hii yenye tunafanya hapa, kukutana na kusema wewe utafanya kazi gani. Kuna mambo ya kufundishana, NTSA wako hapa, they are very good, and other things that are given to our mandate, mambo ya kuregister magari, kufanya motor vehicle inspection. Hii yote tukifanya kwa pamoja, itafanya hii nchi yetu kupunguza hiyo. And what I want to urge is the CTSC of Nakuru, yeah, that I think we have everything right to take off, yeah. Let's have all these people sit in the CTSC. I think the law allows us to co-opt. Yeah, I would love the road agencies to be seated there throughout. I would love Red Cross to be seated there. The police, of course, is already with us, so that when we discuss issues of road safety kwa hapo CTSC, tujue hii ajali imefanyika wapi, isn't it? Ni nini ilikuwa inafanyika huko? Ni dereva alikuwa amefanya mambo, and driving schools. Bwana Kariuki, I'm very happy that you're here because inaanzia na wewe. Driving schools, all those guys who are driving here, inaanza na driving schools. So that when we analyze some of this information, tupate sababu ni nini inafanya hii mambo yote. Kama ni huyo pedestrian aligongwa akifanya nini? Alikuwa na crossing undesignated places, isn't it? So what's the solution, isn't it? So we discuss together and then we share. Kama ni kitu ya KeNHA, KeNHA waende wafanye nini? Wafanye. Kama ni kitu ya county, street lighting, waende pale wafanye. Tukikutana next, then we should not be talking of the same problem in the same place, isn't it? And that's how we can progressively address these issues of road crashes. Na kwetu kama NTSA, on behalf of the authority, our board, our Director General, we are committed. We are very committed to these issues of road safety, and our mandate is to improve road safety through working with all stakeholders like we are doing today. And we have set, or we've, I mean, gazetted county transport and safety committees. Kama hawa Nakuru, I think we're waiting for the finalization of the last 9. And we hope that we will be able to succeed so that such a thing will be happening in every part of this country, in every county of this country, so that then together the efforts become cumulative and then we help each other to bring those fatalities down very fast. We will do our bit, like we're saying, we do our regulation, regulatory function, mambo ya driving, so we make sure that we have quality drivers, issues of circles and behavior. I know mtu wa MOA hapo, Muli, you know what we are doing, and we are very serious about drivers. Tukipata watu wakiviolate, tunawatoa driving license. We have done a lot of this and we are committed into doing this. Issues of enforcement, we will continue doing that, but we are, what do you call, it's what do you call, with a human face. And you've seen, isn't it? That will give you an opportunity so that ni wale tu hawasikii maneno wenye tuta take to the next level. And we believe working together like we've done here today, like Nakuru has done today, we will make a difference and make our country better by bringing down fatalities, by ensuring that no Kenyan loses their lives through a road crash, because we believe that it's preventable. And if all of us do our bit, then that will surely happen. Asanteni sana. Mungu awabariki. Let's continue being safe on our roads. It's a shared responsibility, but it starts with each one of us. Let's all commit and this will happen. Asante sana, Mungu awabariki.